Hii ni safari yenye nuru iliyojaa mwanga wa matumaini kuvuka mwambao wa Ziwa Tanganyika kwenda kijiji cha Mtanga kilichopo kata ya Ziwani katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma Vijijini mkoani Kigoma. Ilituchukua zaidi ya saa moja kuyakata mawimbi katikati ya ziwa hili lenye kina kirefu zaidi barani Afrika kwa mtumbwi kutoka manispaa ya Kigoma hadi kwenye kijiji hiki kinachopakana na hifadhi ya taifa ya Gombe. Huu ndio usafiri pekee unaotumiwa na wakazi wa kijiji hiki waliotupokea kwa tabasamu kuashiria kutimia kwa ndoto yao ya kupata kwa mara ya kwanza huduma ya umeme tangu Tanzania ipate uhuru wake mwaka 1961, wakati huo ikiitwa Tanganyika. Shughuli kuu katika kijiji hiki ni uvuvi na biashara ndogo ndogo.
Huko nyuma tulikuwa na usumbufu mkubwa kwa sababu tupate umeme na maisha kwa sana yalikuwa magumu, lakini kwa sasa tunaona tunapata hatua kubwa sana kulingana na jinsi tunapata umeme na namna gani shughuli zinavyoenda, tunapata urahisi wa kuchaji na shughuli zingine, kusindika samaki, mawasiliano. Kwa kweli tunashukuru sana.
Mimi ni mfanyabiashara wa dagaa na samaki. Kwa hiyo pale zamani tulikuwa tukihangaika sana katika biashara zetu hizi, lakini sasa hivi toka tumeletewa umeme tunaweza kuwaweka kwenye friji na dagaa kesho yake tukaweza kuwauza vizuri tu.
Katika kijiji hiki kuna zahanati moja tu. Je, umeme umeleta neema gani kwa zahanati hiyo?
Tunashukuru kwa sababu dawa tunazihifadhi hapa hapa na zinakuwa katika usalama na inaturahisishia hata kama tukataka kumpa rufaa mzazi, kuna muda tunaweza tukawa simu hazina chaji labda au hatuna sehemu ya kuchajia, lakini sasa hivi mawasiliano yapo, tuna simu tunachaji masaa 24, umeme upo zahanati. Hilo ndo tunalolishukuru. Tunaishukuru serikali, tunashukuru umeme wa REA, tunashukuru Benki ya Dunia kwa kufadhili mradi huu, tunashukuru sana.
Lengo kuu la safari hii ni wabia wa maendeleo kwenda kukagua mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa kwanza. Baada ya kujionea maendeleo yaliyopatikana baada ya umeme kufika kijijini hapo, walikuwa na haya ya kusimulia.
Kimsingi tumekuja kuangalia au kushuhudia mradi wa umeme vijijini na tumeweza kutembelea sehemu nyingi kwenye kijiji cha Mtanga kushuhudia namna ambavyo wananchi wamefaidika na mradi wa REA, na kimsingi tumeona ni shauku kiasi gani wanakijiji wamekuwa nayo kupata umeme, lakini pia furaha walionayo baada ya kwamba huduma zao za kijamii zimeweza kuwa improved.
Hakika safari hii imekuwa ya mafanikio kutokana na juhudi zinazoendelea kutekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kusambaza umeme vijijini. Wabia wa maendeleo wamejionea baadhi ya maeneo muhimu yaliyonufaika na upatikanaji wa umeme kama vile zahanati na shule.
Kwa hiyo tunashukuru kuona jinsi serikali inavyojitahidi kukwamua na kuleta maendeleo ya wananchi katika vijiji. Tunaipongeza serikali, tunaona maana maendeleo, swala la kupeleka umeme ni swala lingine, lakini je, wananchi wanatumiaje umeme katika kujiletea maendeleo? Ndio kitu ambacho tumekiona hapa Mtanga.
Hatimaye mkurugenzi wa Wakala wa Nishati Vijijini REA, Injinia Hassan Saidi, akabainisha mikakati walionayo ya kutimiza ndoto ya upatikanaji wa umeme kwa wakazi waishio vijijini ikiwemo wa kijiji hicho cha Mtanga.
Dhamira ya serikali ni kupeleka umeme kwenye maeneo yote ambayo wananchi wanaishi, hasa yale ya kiutawala, kwa maana vijiji na vitongoji. Na hivi ni tunavyoongea leo kwenye huu mradi ambao unaendelea, ambao kile kijiji cha mwisho, kijiji cha Kagadie, kile kipo katika mpango wa kupeleka umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambao vijiji vyote 12,345 vitapata umeme.
Na hapa ndio tunakita nanga.